Furaha yangu tena asubuhi ya leo kukaribisha katika kipindi cha Neno la Uzima, The Word of Life, na mimi ni Mchungaji Zakayo Boniface Nzogere wa kanisa la Mwanza International Community Church linalopatikana hapa jijini Mwanza. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya redio hii nzuri ya Kiss FM ambayo kwa kupitia redio hii tunakufikia pale ulipo Tanzania nzima na hata nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Na leo hii katika kipindi hiki cha Neno la Uzima tutaliangalia neno la Mungu toka katika kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 14 hadi 27. Marko sura ya 9, Marko 9 14 hadi 27, na kichwa cha ujumbe kinasema yote yanawezekana, yote yanawezekana. Na endapo utakuwa na swali ama utakuwa na unahitaji ufafanuzi zaidi wa topic ambayo tutaiangalia siku ya leo, unaweza ukatuma swali lako kwa ujumbe katika simu namba 0757 12 28 90, 0757 12 28 90. Kwa kutumia namba hiyo unaweza ukatuma ujumbe wako hapa studio na sisi tutaweza kuuona na kusoma. Lakini baada ya vipindi na baada ya hizi ibada mida ya jioni ama kesho Jumatatu, basi unaweza ukapiga kama unahitaji maombi ama maombezi ama kutushirikisha jambo ambalo unajisikia unahitaji msaada wa kiroho ama msaada wa kichungaji. Na leo hii basi tusome neno hili, na ninaamini kwamba Mungu atakwenda kuzungumza na maisha yako. Marko 9:14 hadi 27. Neno la Mungu linasema, hata walipowafikia wanafunzi, waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomuona, yani walipomuona Yesu, walishangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Yani wanafunzi wakashindwa kumtoa yule pepo. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Yani Yesu anawaambia sasa, mleteni huyo kijana kwangu. Mstari wa 20, wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa, akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Yani hili tatizo la huyu kijana limeanza lini? Tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Sikiliza mstari wa 23, Yesu anajibu. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Yote yawezekana kwake aaminie. Na hilo ndio somo ambalo leo tunakwenda kuliangalia, kwamba yote yanawezekana kwake aaminie. Yote yanawezekana katika jina la Yesu. Mstari ule wa 24, Biblia inasema, mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutoamini kwangu. Na Yesu akiona kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika, akamwinua, naye akasimama. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Katika kifungu hiki tulichokisoma, kama ulivyoiona, Yesu Kristo Kwanza alikuwa amepanda mlimani yeye na wanafunzi wake, ameondoka baadhi ya wanafunzi wale watatu, Yohana, Petro na Yakobo. Lakini baadaye alivyorudi anakuta wanafunzi wake wengine wapo na mkutano mkubwa umewazunguka, na kama kuna kelele na commotion namna ile. Yesu anawafuata, anawauliza, jamani, kuna nini kinaendelea mahali hapa? Kuna shida gani? Nini ambacho kimetokea mahali hapa? Biblia inatuambia ndipo akatokea mmoja katika lile kundi. Akatokea mtu mmoja katikati ya wale kundi, akamfuata na anaanza kuleta mashtaka kwa Yesu. Anasema mstari ule wa 17, kwa wale kama umechelewa, tuko katika kitabu cha Marko sura ya 9, tumeanzia mstari wa 14. Katika mstari wa 17 yule baba anakuja mbele, anamwambia, Mwalimu, nimemleta mtoto wangu kwa wanafunzi wako. Mtoto wangu analo tatizo, na tatizo hili ni kwamba ana nguvu za giza, ana mapepo, na mapepo haya yamemtesa mwanangu. Kila anapompagaa huyu mtoto, haya mapepo humbwaga chini, na maana huwa anaanguka chini na kama kifafa, na anatoka povu na kusaga meno, yani anajiuma, anakandamiza, anang'ata ulimi, anateseka. Unajua hiyo ndo kazi ya shetani. Kazi ya shetani ni kuchinja, kuua na kuharibu. Kazi ya shetani na mapepo ni kuchinja, kuua na kuharibu. Nataka nikwambie, hakuna shetani mzuri, hakuna jini mzuri, hakuna pepo zuri. Kazi ya shetani ni kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji wangu, najua wapo wengi ambao huwa wanakwenda kwa waganga wa kienyeji ili wapewe pepo, sijui jini mzuri ama nini. Hakuna kitu kama hicho. Jini, pepo, nguvu za giza ni huyo huyo shetani. Kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Na tunamwona kijana huyu alipokuwa amepagawa na haya mapepo, yalimbwaga chini, yakamtesa, yakasababisha kwamba kijana atoke mapovu na ajiume na ajiumize. Hiyo ndo kazi ya shetani. Sasa huyu baba anamwambia Yesu, nimemleta kijana wangu kwa wanafunzi wako, wamejaribu kumwombea, imeshindikana. Nilidhani wanaweza kumsaidia, lakini imeshindikana, na hali ya kijana wangu inazidi kuwa mbaya. Unajua mpenzi msikilizaji, kuna nyakati ambazo umemwomba Mungu, umeenda kwa mchungaji huyu, umeenda kwa nabii huyu, umeenda kwa mwalimu huyu, umehudhuria semina, umefanya hiki na kile, umesoma Biblia, umetafakari, lakini hakuna kinachotokea, na ni kana kwamba hali inazidi kuwa mbaya. Umefika mahali unasema, hivi kweli nina shida gani? Kwa nini sipati majibu ya maswali yangu? Huyu baba alikuwa kwenye hali ya namna hiyo, lakini Yesu alipokuja, huyu mzee akaanza kujieleza, hakuficha kitu. Na unajua nini mpenzi msikilizaji wangu, Mungu wetu anataka tuwe wazi mbele yake. Unapokuja mbele za Mungu, kama una frustration, we mwambie Yesu hata mambo yale ambayo yamekuchanganya. Una maswali mengi ndani ya moyo wako kuhusu maisha yako, kuhusu ndoa yako, kuhusu afya yako, kuhusu watoto wako, wazazi wako, huduma yako. Wewe mwambie Yesu, nimemuomba, nimeomba, nimefunga, nimefanya kila linalowezekana, lakini imeshindikana. Watu wamejaribu kunisaidia, lakini mpaka sasa naona sijapata jibu. Yesu anamsikiliza huyu baba. Tunamshukuru Mungu kwamba yeye Mungu wetu anasikiliza na hadharau unachomwambia. Yesu baada ya kumsikiliza huyu baba akawageukia wanafunzi wake. Kumbuka alikuwa anawatrain wanafunzi ili wafanye kazi anazozifanya. Yesu aliposikia malalamiko ya yule mzee, akawageukia wanafunzi wake na akawauliza maswali magumu, ambayo haya maswali pia yananihusu mimi na wewe unanisikiliza katika jina la Yesu. Yesu akasema katika mstari wa 19, Marko 9:19, akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini?
Mleteni kwangu. Hata kama wanadamu wameshindwa, mara nyingine wanadamu tunafika mahali tunashindwa kusaidia. Unafika mahali, unafika mwisho wa kile unachoweza kufanya. Hata pale ambapo wanafunzi wa Yesu walishindwa, Yesu akawaambia, mleteni kwangu. Asubuhi ya leo, mpenzi msikilizaji wangu, inawezekana madaktari wameshindwa, inawezekana viongozi wa kiroho wameshindwa, waganga wameshindwa, dawa zimeshindwa, lakini Yesu anasema uje kwake, mleteni kwangu. Yesu anawaambia mleteni huyo kijana kwangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hili ni neno ambalo linanitia faraja. Pale ambapo nimeshindwa, ninakwenda kwa Mwokozi. Pale ambapo mambo yameumana, ninakwenda kwa Yesu Kristo. Yeye anasema mleteni kwangu. Yeye anasema lete tatizo kwangu. Lile ambalo wanadamu wameshindwa, kwake Yesu yote yote yanawezekana. Hata asubuhi hii ya leo, mpenzi msikilizaji wangu, inawezekana bado uko kitandani umelala, ama uko hospitalini umelazwa, ama uko kwenye gari yako unasafiri. Nataka nikwambie chochote kile kinachokutatiza, kile ambacho kimeshindikana kwa wanadamu, Yesu anasema lete kwangu. Shida zako lete kwangu, ndoa yako lete kwangu, huduma yako ilete kwangu, nami nitakufanyia lile ambalo wanadamu hawawezi kulifanya. Mstari ule wa 20, Biblia inasema wakamleta kwake Yesu. Wao wameshashindwa, wakamleta kwake Yesu. Oh, glory be to God. And they brought the boy to Jesus Christ. Wakamleta kwa Yesu. Kwa maana Yesu ameshasema mleteni kwangu. Yesu Kristo pia anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote. Hiyo ni open check. Yesu amefungua mlango kwa yeyote yule, mwenye dini, asiyekuwa na dini, aliyeokoka, ambaye hajaokoka, anayemwamini Mungu, asiyemwamini Mungu. Una shida, una tatizo, Yesu amefungua mikono yake, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Unaposikia injili hii inakuhusu mpenzi msikilizaji. Chochote ulicho nacho, Yesu ni wa rehema, Yesu ni wa huruma, Yesu ni mponyaji. Anasema lete hilo tatizo kwangu, nami nitafanya kile ambacho wanadamu hawawezi kufanya. Kuna mwimbaji mmoja anaitwa Boaz Duncan, aliimba wimbo, anasema katika wimbo wake anasema, wewe ni Mungu mtuliza bahari, wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haulinganishwi na kitu chochote. Wewe hufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Wewe unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Kwa hivyo Yesu anawaambia hawa watu, mleteni huyo kijana kwangu, kwa maana ninyi imewashinda, mimi nataka nifanye kitu. Katika mstari ule wa 20, Marko 9:20, Biblia inasema wakamleta kwake, hata alipomwona mara yule pepo alimtia kifafa, akaanguka chini, akagaagaa, akatokwa na povu. Hivi ndivyo ambavyo shetani huwa anafanya. Yaani pale ambapo unasogea kwa Mungu, unasogea kwake Yesu, unasema nataka nimuishilie Yesu, nataka nimtumainie, ndipo ambapo hapo shetani anaanza kuchochea, anajaribu kuonyesha kwamba hili tatizo ni gumu, anajaribu kupiga mkwala. Lakini Yesu hawezi kupigwa mkwala. Oh, haleluya! Yesu hapigiki mkwala. Shetani hawezi kumtisha Yesu Kristo. Kwamba mara nyingine unapotaka kumfuata Kristo, unapotaka kumtegemea, ndio unaona kwamba mambo yanataka kuharibika. Labda kama ndoa ilikuwa labda mume kidogo hata anajielewa, unapoanza maombi unaona kama vile ndo anachanganyikiwa zaidi, anakimbia, mara unasikia ana kimada kule, mara mke wako sijui amefanya hiki, mara watoto wamefanya hiki, mara biashara. Yaani shetani anajaribu kuleta kitisho.
Na huyu mtoto alivyosogezwa mbele za Yesu akaanza kufanya yale mavurugu. Sasa anaanza kutoa povu, anapiga kelele, lakini Yesu anamtazama. Oh, haleluya! Haijalishi shetani anafurukuta namna gani, nakwambia Yesu wetu anazo nguvu, anayo mamlaka, na anasema leta huyo kijana kwangu, mlete, lete hilo tatizo kwangu, haijalishi linafurukuta namna gani, mlete hapa. Yesu akamgeukia baba wa yule mtoto, mstari ule wa 21, akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Tatizo hili limedumu kwa muda gani? Yesu anataka kufahamu jambo hili limekaa kwa muda gani? Umeteseka kwa muda gani? Shetani amekunyanyasa kwa muda gani? Oh, haleluya! Na huyu kijana inaonekana ni teenager, inawezekana ana miaka kama 10 na kitu, sio mtoto mdogo, alikuwa ni kijana mkubwa. Yesu anauliza ameteseka kwa muda gani? Ameteswa na ibilisi kwa muda gani? Kwa maana nataka nifanye kitu kwa ajili yake. Ameteseka kwa muda gani? Na yule baba anamgeukia Yesu, anamwambia kijana wangu ameteseka tangu utoto. Pepo hili limemtesa mtoto huyu tangu utoto wake. Ameteseka kwa miaka mingi, amekuwa kwa hali hii toka utoto. Kwa hivyo kama huyu kijana ana miaka 18, ameteseka kwa miaka 18. Kama ana miaka 15, ameteseka kwa miaka 15. Kwa maana ni tangu utoto tatizo hili limekaa pamoja naye. Inawezekana na wewe mpenzi msikilizaji wangu, kuna jambo fulani katika maisha yako ambalo limekutesa kwa muda mrefu sana, limekaa na wewe kwa muda mrefu. Umetafuta kazi, haiwezekani. Tangu umemaliza chuo ni muda mrefu, uko benchi. Yesu anakuuliza tatizo ni la muda gani? Unasema ni la muda mrefu. Umekaa na ugonjwa huo kwa muda mrefu, tangu umezaliwa labda una tatizo hilo. Tangu umeingia kwenye ndoa una tatizo hilo, labda hujaweza kupata mtoto, labda una shida kwenye tumbo lako la uzazi, na inawezekana hata hujawahi kumwambia mume wako ama mke wako, na ni tatizo linalokutafuna kwa ndani, limekuvunja ujasiri wako. Inawezekana huduma yako imekwama, tangu umeianzisha hakuna kinachotokea, na Yesu anakuuliza tatizo hili limeanza lini? Unasema tangu utoto, tangu nimezaliwa, ni muda mrefu hata sikumbuki. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, haijalishi tatizo hilo limekaa muda gani, haijalishi, Yesu anaweza na anasema yote yanawezekana. Hata asubuhi ya leo yote yanawezekana. Ndipo ambapo huyu baba wa mtoto anamwambia Yesu, tatizo hili limemkamata mwanangu tangu utoto. Jibu hili linanipa kufikiri sana. Kama tatizo hili limekaa tangu utoto, ina maana huyu mzee ameshajaribu kila njia, amempeleka huyu mtoto kwenye kila hospitali, kama ni kwa waganga amempeleka kwa waganga, wameshindwa. Kama alikuwa na fedha atakuwa ametumia fedha yake nyingi kumsaidia kijana wake, lakini bado tatizo lilikuwa liko pale pale. Alafu leo hii Yesu anamuuliza, tatizo hili limekaa kwa muda gani? Ninamuona huyu mzee akiongea kwa huzuni na uchungu kwamba hili tatizo naloliona nililonalo ni la miaka na miaka na miaka. Tangu mtoto huyu amezaliwa sijapumzika. Tangu nimeingia kwenye ndoa hii sijapumzika. Tangu nimeanzisha biashara hii, tangu nimepata ajira hii, imekuwa ni changamoto baada ya changamoto baada ya changamoto. Lakini leo hii Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninamhubiri asubuhi ya leo, anakuuliza kwa imani ndani ya moyo wako. Yesu anakuuliza, umeteseka kwa muda gani?
Yesu anapouliza haya maswali ni kwa sababu anataka ajue uhalisia wa jambo ambalo limekutesa, una maumivu kiasi gani. Na ndio maana Yesu anamuuliza swali. Haina maana kwamba alikuwa ajui huyu kijana ameteseka kwa muda gani, kwa maana Yesu ni Mungu na Mungu anafahamu kila kitu. Lakini somo ni hili: Mungu hataki tuukimbie uhalisia wa mambo. Uhalisia unabaki kuwa uhalisia, lakini Yesu ni yeye, ni Mungu anayefanya kazi bila kujali uhalisia ama ukubwa wa tatizo. Mtu mmoja akasema, don't tell God how big your problem is, but tell God, I mean tell your problem how big your God is. Usimwambie Mungu tatizo lako ni kubwa kiasi gani, liambie hilo tatizo, huyo Yesu wako, huyo Mungu wako ni mkubwa kiasi gani. Ndio maana Yesu haogopi kuuliza tatizo ni la muda gani, kwa maana yeye anajijua. Mbele ya jina la Yesu, jina linalopita majina yote, kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya! Na ndio maana haogopi kuuliza una shida gani, haogopi kuuliza umeteseka kwa muda gani. Baba wa mtoto huyu anamjibu Yesu, anamwambia tangu utoto mwanangu ameteseka. Alafu anaendelea kusema, kama unaweza kufanya chochote, tafadhali saidie, saidie. Unaweza ukasikia sauti ya kuchoka ya baba huyu, anamwambia Yesu, kama unaweza, ninaomba unisaidie, fanya kitu kwa ajili ya mtoto wangu, kama unaweza. Kwa nini anaanza na neno hilo, kama inawezekana ama kama unaweza? Ni kwa sababu huyu baba tayari alishamleta huyu kijana kwa wanafunzi wa Yesu, ameshajaribu namna nyingi, amemleta kwenye maombezi, imeshindikana, hali imezidi kuwa ngumu. Unajua mpenzi msikilizaji wangu, unapokuwa kwenye tatizo kwa muda mrefu, inafika mahali mpaka lile tatizo linabadilisha identity yako, linabadilisha utambulisho wako. Unafika mahali mpaka unasema huu ni ugonjwa wangu, hili ni tatizo langu, ugonjwa wangu ni huu. Yaani ule ugonjwa umeshaupa jina, umekuwa ni ugonjwa wako. Lakini asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo, bila kujali tatizo hilo limekaa kwa muda gani, ninakutangazia kwa mamlaka ipitayo mamlaka zote, hiyo ni mamlaka ya jina la Yesu, kwamba leo unakwenda kupokea majibu ya maombi yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyu baba anamwambia Yesu, kama unaweza tafadhali nisaidie, kama unaweza tafadhali msaidie mwanangu, kwa maana ameteseka muda mrefu. Nimejaribu kila mbinu, imeshindikana, lakini kama wewe unaweza, naomba unisaidie. Na mstari wa 23 ndipo ambapo Yesu anazungumza kichwa cha ujumbe wetu wa siku ya leo. Yesu anamuuliza huyu mzee kwa mshangao, kama ninaweza, kama inawezekana, ngoja nikwambie, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Everything is possible for one who believes. Yote yanawezekana kwake aaminie. Asubuhi ya leo, mpenzi msikilizaji wangu, neno la Mungu linakuja kukukumbusha kwamba yote yanawezekana. Hata lile tatizo lililo sugu, hata lile jambo ambalo limekutatiza kwa muda mrefu, nataka nikwambie asubuhi ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yote yanawezekana.
Uponyaji wako unawezekana. Maumivu yanaweza kuondoshwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mikosi na balaa, nguvu za mapepo na vinyamkera, vyote tunaving'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa maana yote yanawezekana. Wamesema tumbo lako haliwezi kubeba mtoto, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na mimi kama mtumishi wa Mungu aliye hai, ninatamka nguvu ya uumbaji ndani ya tumbo lako. Natamka nguvu ya uumbaji kwenye tumbo lako la uzazi katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Wewe kaka yangu na ndugu yangu usiyekuwa na nguvu za kurutubisha, nguvu za ndoa, nguvu za kiume, inawezekana wamesema haiwezekani, waganga wamekudanganya, wamekula pesa zako. Yesu Kristo anasema yote yanawezekana kwake aaminie. Ninatamka uzima juu yako sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe ambaye wamesema kwamba kansa ulionayo imefika mahali pabaya, haiwezekani kupona, ninaikemea hiyo kansa. Ninazungumza na vijidudu vya kansa, maradhi yoyote ya kufisha ndani ya mwili wako ninayakemea kwa jina la Yesu, kwa maana yote yanawezekana. Nguvu ya ulemavu iliyokuteka, nguvu ya kupooza, wewe ambaye umepooza upande mmoja, nataka nikwambie yote yanawezekana asubuhi ya leo. Haijalishi nani ameshindwa, haijalishi daktari gani ameshindwa, haijalishi mwanauchumi gani ameshindwa, mimi ninatamka lile ambalo Yesu amesema kwamba yote yawezekana kwake aaminie. Na asubuhi ya leo, kama ulikuwa huwezi kusogeza miguu yako, kwa jina la Yesu bandika mkono kwenye huo mguu na ubandike mkono wako kwa imani na upige kelele, sema yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana mtoto wako umesikia amekengeuka, labda mwingine ameanza kuvuta bangi, wameingia kwenye madawa ya kulevya. Inawezekana mambo sio mazuri, lakini Yesu anakuambia yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Asubuhi ya leo, naomba mpenzi msikilizaji wangu, tuunganishe imani zetu na wote tuinue sauti zetu na tuseme yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Na leo tunachagua kuamini, tunachagua kuliamini neno la Mungu, tunachagua kuamini ahadi za Mungu, tunachagua kuamini kile ambacho Mungu anakisema kwa ajili ya afya zetu, kwa ajili ya huduma zetu, kwa ajili ya biashara zetu, kwa ajili ya kazi na ajira zetu, katika jina la Yesu. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Ndugu yangu, usikate tamaa. Shetani amekuwa akikunong'oneza kwamba hii haiwezekani, lakini Yesu anasema yote yanawezekana. Majirani wamekukatisha tamaa, rafiki zako wamekukatisha tamaa, wapendwa Wakristo wenzako labda wamekukatisha tamaa, baadhi ya wanafunzi wa Yesu wamekukatisha tamaa. Nataka nikwambie, amekuja mwenye nyumba, amekuja mwenye nguvu. Jina lake ni Yesu Kristo. Jina lake linapita majina yote, jina lake linapita kila falme, enzi na mamlaka. Yesu akasema yote yanawezekana. Na asubuhi ya leo Yesu anakwambia yote yanawezekana katika jina la Yesu. Yule baba mwenye mtoto, kumbuka yule mtoto bado anapiga kelele, bado anatoka mapovu, bado anagaragara, lakini Yesu anataka kwanza aponye moyo wa huyu baba ambaye yuko responsible. Jesus wanted first of all to heal the faith of this man. Bwana Yesu kwanza akataka kuiponya imani ya huyu baba ambaye amehangaika kwa muda mrefu kwa ajili ya mtoto wake. Na msikilize huyu mzee katika mstari wa 24, Biblia inasema ghafla mara yule baba akapiga kelele akasema, ninaamini, ninaamini. Hiyo ni Marko 9 mstari wa 24. Oh, hallelujah. Marko 9:24. Immediately the boy's father exclaimed, I do believe, help me overcome my unbelief. Mara yule baba akapiga kelele akamwambia Yesu, ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Nimeamua kuamini, lakini Yesu nisaidie kutoamini kwangu. Inawezekanaje? Unajua sentensi hii ni kama ina utata. Inawezekanaje uamini na wakati huo huo unamwambia Yesu nisaidie kutokuamini kwangu? Hiki ndicho kilichotokea, mpenzi msikilizaji. Baba huyu kutokana na lile tatizo kwamba limekaa kwa muda mrefu sana, alijikuta imani aliyokuwa nayo ilianza kutetereka. Imani aliyokuwa nayo ikaanza kumomonyoka. Unajua, unapojaribu kutafuta suluhisho kwa muda mrefu na suluhisho limechelewa, inawezekana ukaanza kupoteza matumaini, ukaanza kupoteza matumaini. Na huyu baba aliposikia maneno ya Yesu Kristo akapiga kelele akasema, sasa ninaamini, lakini kuna jambo moja nahitaji Yesu nisaidie, nisaidie kushinda kutoamini kwangu. Na asubuhi hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hebu Mungu ajenge imani ndani yako, kwa maana imani huja kwa kusikia na kulisikia neno la Mungu. Ninamwomba Yesu Kristo kwamba aanze kujenga imani ndani ya moyo wako, na wewe upige kelele ndani kabisa ya vilindi vya moyo wako na useme, Bwana, ninaamini, ninaamini unachokisema, ninaamini kwamba yote yanawezekana, ninaamini kwamba yote yanawezekana, lakini nisaidie, nisaidie kushinda kutoamini kwangu, nisaidie kushinda kutoamini kwangu. Ni namna gani utaweza kushinda kutokuamini kwako? Oh, glory, glory, glory to God. Kushinda kutokuamini ni pale unapoamua kuchukua hatua ya imani, kwamba sijali nimehangaika muda gani, sijali hali yangu inasemaje, sijali tena maumivu ninayoyasikia, lakini mimi ninachagua kuamini kile ambacho Yesu amekisema. Yeye amesema yote inawezekana, mimi ninajua yote inawezekana. Hata kama wamesema CD4 zangu ziko chini sana, hata kama wamesema ninakufa wiki ijayo, mimi ninaamua kuamini kwamba kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona katika jina la Yesu. Baba, nisaidie kushinda kutokuamini kwangu, nisaidie kushinda kutokuamini kwangu, hata ninapokuwa na mashaka ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu, nisaidie kushinda kutoamini kwangu katika jina la Yesu. Huyu baba akasema, Baba, Bwana Yesu, nisaidie nishinde hii hali inayonizunguka. Asubuhi ya leo, mpenzi msikilizaji wangu, Yesu Kristo akusaidie ushinde hali inayokuzunguka, ushinde tatizo linalokuzunguka, na uweke imani yako kwa Yesu huyu ambaye anayesema kwake yeye yote yanawezekana. Ndani ya moyo wangu ninajisikia kukuambia mpenzi msikilizaji wangu, leo ni siku yako ya majibu. Lolote lile ambalo lilikuwa limekufunga kwa muda mrefu, Yesu amekwisha kusema yote yanawezekana kwake aminie. Pokea muujiza wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea jibu la maombi yako katika jina la Yesu. Na nataka inuka kwa imani, inuka kwa imani, inuka kwa imani, inuka kwa imani. Pokea kile ambacho umekisubiria kwa miaka mingi. Pokea jibu la maombi yako, kwa maana Yesu anasema yote inawezekana. Hata kama bado kichomi unakisikia bado kipo ndani ya mwili wako, lakini anza kukiri ushindi, anza kukiri uponyaji, na umwambie Yesu akusaidie kushinda kutoamini kwako katika jina la Yesu Kristo. Baada ya kusema maneno yale, baada ya kumwambia Yesu amsaidie, na unajua nini? Yesu ukimwambia akusaidie, Anakusaidia. Hata asubuhi ya leo atakusaidia ukimwambia kwa imani, Yesu nisaidie kushinda, yeye atakupa ushindi zaidi ya ushindi. Mstari wa 25, Marko, tuko tunasoma kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 25, Biblia inasema Yesu alipoona makundi ya watu wanakimbia wanakuja, ni vurumai sasa, watu wanakuja wanakimbia wanakuja, Yesu akamgeukia yule pepo mchafu akamkemea, akamwambia, ewe pepo kiziwi na bubu, ewe pepo, ninakuamuru toka ndani ya kijana huyu, ninakuamuru, I command you out of this boy, I command you out in the name of Jesus. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ninatamka na tatizo lako, ninaamuru kila pepo lililokufunga, kila nguvu za giza zilizofunga maisha yako, ninaziamuru zitoke katika jina la Yesu. Toka pepo mchafu, ninaamuru ugonjwa utoke ndani ya mwili wako katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninatamka uzima juu yako. Ninaamuru kila kitu ambacho Yesu Kristo hakukiweka ndani ya maisha yako, ninaking'oa sasa. Ninang'oa mitafaruku kwenye maisha yako, ninang'oa balaa, mikosi katika jina la Yesu. Ninatamka amani juu yako, ninatamka furaha juu yako katika jina la Yesu. Yesu alivyokemea yule pepo mchafu, Biblia inasema mstari wa 26, yule pepo akamviringisha chini yule kijana kwa vurugu. Unajua saa ingine pepo ama shetani anapokemewa huwa anafanya vurugu ili kuonyesha kana kwamba yeye bado ana nguvu na nini, lakini hatujali anachokifanya, ni lazima atoke. Hatujali shetani anafanya nini kwenye ndoa yako, ni lazima atoke katika jina la Yesu. Hatujali pepo anafanya nini kwenye familia yako, ni lazima atoke. Hata ajibiringishe namna gani, atatoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, toka pepo, toka udhaifu, toka ugonjwa katika jina la Yesu. Yesu akakemea yule pepo, na Biblia inasema yule kijana akaanguka chini akawa kama mfu. Kuna wakati mambo yanageuka, badala kuwa bora yanakuwa kana kwamba yanakufa. Lakini nataka nikwambie, it is not over until when Jesus said it is over. Mechi haijaisha mpaka Yesu apulize kipenga kwamba imeisha. Katika jina la Yesu, hata kama afya yako ilikuwa inaonekana kama umekufa, ninatamka uhai tena mpya kwa jina la Yesu. Natamka uzima juu yako tena katika jina la Yesu. Imani yako inainuka, ninaona imani inainuka ndani yako katika jina la Yesu. Inuka kwa imani, pokea kwa imani, pokea, receive it by faith. Mstari wa 27, Yesu akamshika mkono yule kijana akamuinua, naye akasimama. Asubuhi ya leo Yesu aushike mkono wako, akuinue pale ulipo kwa imani. Ona Yesu akinyosha mkono wake kukuendea pale ulipo. Yesu anakushika mkono kwenye hali yako ya kufa. Mtakatifu Yesu anakushika mkono. Inuka mwanangu, inuka kaka yangu, inuka baba, inuka mama, inuka ewe mtoto, katika jina la Yesu Kristo, kwa maana yote yanawezekana kwake aaminie. Asubuhi ya leo, mpenzi msikilizaji wangu, neno hili limekuja kukutia moyo. Neno hili limekuja kukutia nguvu mpya. Na katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, natamka uzima juu yako katika kila eneo la hitaji lako, bila kujali umeteseka kwa muda gani, Natamka uzima juu yako kwa jina la Yesu. Yote yawezekana kwake aaminie. Je, unamwamini Yesu asubuhi ya leo? Nataka niombe na wewe msikilizaji wangu. Yesu ndiye jibu la kila kitu. Yesu ndiye jibu la maumivu yako. Yesu ndiye jibu la yote unayohitaji. Asubuhi ya leo nataka nizungumze na wewe. Nataka niombe na wewe asubuhi ya leo. Na kama nilivyosema, endapo utakuwa unahitaji maombi zaidi ama una maswali zaidi, unaweza ukapiga simu. Amin. Kwa wakati huu usipige, lakini unaweza ukaandika ujumbe. Namba yangu ya simu, hii ni namba yangu binafsi, kwa hivyo utaongea na mimi, ni 0757 12 28 90. 0757 12 28 90. Andika ujumbe wako na hitaji ulilo nalo, na nitawasiliana na wewe na watu wa ofisi yangu watawasiliana na wewe. Lakini ukiwa na mahitaji yoyote, kwa wiki nzima tutakuwa na maombi na maombezi. Na wewe kama uko jijini Mwanza, ningependa nikukaribishe katika kanisa ninaloliongoza, kanisa la Mwanza International Community Church ama MICC kwa kifupi. Kanisa hili linapatikana maeneo ya Nyegezi Kona, karibia na minara ya Vodacom. Na kila siku za Jumapili huwa tuna ibada mbili. Ibada yetu ya kwanza inaanza saa 2 hadi saa 4, ni ibada ambayo tunaiendesha kwa lugha ya Kiingereza. Na ibada yetu ya pili inaendeshwa kwa lugha ya Kiswahili, inaanza saa 5 hadi saa 7 mchana kila Jumapili. Karibu, tutafanya maombi na wewe. Na kwa wale ambao mnatoka katikati ya jiji la Mwanza, kuna mabasi yanatokea pale kwenye hoteli ya Gold Crest pale nje karibia na ofisi za Vodacom. Kuna daladala unapanda, utaona zina vibao vinaelekeza kanisani, unapanda. Kama unataka kuhudhuria ibada yetu ya kwanza hiyo ya saa 2, gari linaondoka pale saa 1:30. Na kama unataka kuhudhuria ibada yetu ya pili ya Kiswahili, gari linaondoka saa 3:30 pale Gold Crest katikati ya mji wa Mwanza. Karibu, karibu uabudu nami. Lakini wewe ulioko mbali, uko mikoa mingine ya Tanzania ama uko nje ya nchi, tunaweza tukawasiliana kwa kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook. Ninapatikana kwa jina la Zakayo Nzogere. Nina kurasa tatu katika Facebook. Unaweza ukatafuta ukurasa wenye nafasi tukaungamana kwa njia ya urafiki wa Facebook, ukatuma maombi yako. Lakini pia ibada zetu huwa zinarushwa live kwenye Facebook live kila Jumapili. Kwa hivyo pia unaweza ukaungana nami na ukasikiliza neno la Mungu. Lakini pia katikati ya wiki tunaweza tukaongea, ukapiga simu nikakushauri. Lakini yote ninachoweza kukuambia ni kwamba kwa Mungu, kwa huyu Yesu ninayemhubiri, mambo yote yanawezekana. Wakati huu nataka weka mkono wako kwenye ugonjwa ulionao, tatizo ulilonalo. Inawezekana watu wamesema ni tatizo kubwa, inawezekana wengine wote wameshindwa, hata mimi siwezi, lakini Yesu Kristo anaweza. Nataka niombe na wewe maombi haya ya imani. Naomba ufungue moyo wako na upokee jibu la maombi yako. Yeye Yesu anajua ni nini unachohitaji, una tatizo gani, una msiba gani, anaweza. Wengine una kila kitu lakini hauna amani. Yesu akupe amani, akupe shwari ndani ya moyo wako. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye siku ya leo ametega sikio lake kusikiliza maneno haya ya uzima yatokayo kwako. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kama vile yule baba aliyekuwa na mtoto wake ameteseka tangu utotoni, kama tulivyosoma katika Marko sura ya 9, aliteseka muda mrefu, alijaribu maeneo mengi na watu wengi walijaribu kumsaidia, lakini ikashindikana, mpaka ulipotokea Yesu ukasema, mtoto, tatizo lile liletwe kwako. Asubuhi ya leo tunaleta matatizo yetu kwako, ewe Yesu uliyetufia msalabani na ukasema imekwisha, lakini umesema yote yanawezekana. Ninaunganisha imani yangu na imani ya msikilizaji wangu huyu, na tunasogea kwenye kiti chako cha rehema. Baba, ninaomba uponyaji juu ya msikilizaji huyu. Ninaomba Bwana ukaondoe vizuizi na vizingiti ambavyo ibilisi shetani ameviweka kwenye maisha ya mtu huyu. Katika jina la Yesu ninatamka uponyaji juu yako, ninatamka uzima juu yako, ninatamka mafanikio juu yako, ninatamka baraka juu yako, ninatamka shwari, shalom katika maisha yako, ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Pokea muujiza wako asubuhi ya leo. Mungu wa mbinguni amesikia maombi yako. Mungu ameyajibu maombi yako, na nataka nikwambie hutabaki kama ulivyo. Msiba wako umeondoka, maumivu yako yameondoshwa katika jina la Yesu. Endelea kutuma ujumbe, endelea kutuma maswali, endelea kutuma maombi yako. Namba ni ile ile 0757 12 28 90. Endelea kutuma na ninaendelea kupokea, na tutasoma jumbe zenu, baadhi ya jumbe maana ni nyingi, lakini pia katikati ya wiki tutaendelea kukuombea na kuyaombea, na kila ombi linalotumwa sisi na timu yetu tunafanya kazi ya kufanya haya maombi. Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kusikiliza vipindi hivi kila Jumapili. Endelea kupokea muujiza wako, na tafadhali wataarifu na wengine wote unaowapenda kuhusu kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu. Ni mimi mchungaji wako Zakayo Boniface Nzogere wa kanisa la Mwanza International Community Church linalopatikana jijini Mwanza. Mungu wa rehema akubariki. Mungu wa mbinguni akupe amani, na kesho unapoamka kwenda kazini uende kwa ushindi, kwa maana Bwana Mungu amekutana na hitaji lako. Na hata wewe ambaye ulikuwa utamani kwenda kanisani, ninaomba amka, oga, jiandae, nenda kaabudu. Kama uko Mwanza, karibu Mwanza International Community Church ama kanisa lolote la kiroho lililoko karibu na wewe. Mungu akubariki. Endelea kutusikiliza katika Revival Times ya Kiss FM.